Mnajua pilipili ikitiwa kwenye kiazi alafu ukala, how do you feel? Crunchy. Inakuja flavor nyingine. Nini ipi mkuu? Nasema hii chumvi.
Hiyo chumvi.
Mimi chumvi napenda sasa.
Ndio chumvini.
Mimi ya chumvini, napenda chumvini. Mimi chumvini. Unakula kitu cha chumvi. You know chumvini?
It's all pili pili.
This is pilipili.
All pili pili.
Nyanya. Okay, nisha test kote bado hii.
It's all pili pili, eh?
Hii pilipili, hii nyanya. Nyanya amejua. Lakini ikitiwa kwenye kiazi inakuwa na flavor tofauti na ni tamu sana. Mimi naye kula nawaambia. Tembea uone. Lakini Mapinga the best, na ndio sehemu pekee ambayo kuna kiwanda cha cheche. Nataka niwaambie rasmi, pokeeni bidhaa hii ije kwenu, na mimi nasema kwamba naamini mtaenjoy na mtafurahi nayo. Lakini mkumbuke pia kwamba tutapatikana maeneo yote Tanzania hii, kuanzia Dar es Salaam pia na mikoani, katika product yetu hizi za cheche. Cheche!
Kwa sasa tumeanza distribution ya Cheche Crisps kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo inapatikana kwenye supermarkets mbalimbali pamoja na maduka mbalimbali. Kwa sasa ndani ya miezi miwili mitatu tumeweza kufikia maduka zaidi ya 2000 katika mkoa wa Dar es Salaam, na tuna nia kubwa sana ya kutanuka zaidi na kufikia walaji wengi zaidi. Ukiangalia mission ya kampuni sio kusambaza bidhaa kwa mkoa wa Dar es Salaam pia. Tumeshaanza mikakati thabiti kwa ajili ya kufanya distribution na sales ya product katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo walaji pamoja na wafanyabiashara wanaweza kukaa mkao wa kula na kujiandaa kufanya partnership yoyote ambayo italeta tija kati yetu sisi na wao. Kwa hiyo rasmi naweza kusema kwamba Cheche Crisps sasa iko sokoni, na kama tunavyosema tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema utamu kama wote balaa. Tunategemea kuwa na kiwanda ambacho ni kikubwa na ambacho kina derive value au kinatoa thamani kwa wahusika wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa processing ya viazi. Kwa hiyo inaanzia kuanzia wakulima, wasafirishaji, tuna wafanyakazi wameajiriwa, thamani pia tunaipeleka kwa partners wetu wa trade, distributors pamoja na walaji wa mwisho.